Tumshukuru Mungu sana.
Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi leo ndio ile siku aliyoipanga Bwana, siku aliyoifanya Bwana, siku ambayo amepanga tusali pamoja na aliyekuwa paroko wetu msaidizi Bonaventure Kisoka. Basi pamoja na hilo tutamshika mkono, lakini nimkaribishe ili aweze kuongea na sisi. Karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwanza kwa zawadi yake kwetu, zawadi ya uhai. Nimshukuru Mungu sana kwa zawadi yenu kwangu nilipokuwa hapa. Hakika mlinitengeneza nikaa kama nilivyo, na ni sifa na utukufu kwa Mungu. Asanteni sana, asanteni sana. Namshukuru Mungu kwa zawadi pia ya kina baba na kina mama ambao kwa kweli nilipokuwa hapa mlinilea. Labda ndio nikapata nafasi hizo, mlinilea kwa sababu wengi mlikuwa mnanishauri. Unajua mnanishauri na mimi nafanyaje? Mnanishauri na mimi nawashauri, alafu tunashauriana, si ndio? Asanteni sana. Nimshukuru Baba Dekano, Baba Paroko pamoja na mapadri wote, Padri John Paul pamoja na aliyekuwa shemasi sasa ni Padri Kenywa, kwa muda ambao nimekaa nao hapa parokiani. Kwa kweli nimeweza kujifunza mengi sana kutoka kwao, na naamini pia waliweza kujifunza mengi kutoka kwangu. Nimshukuru sana Baba Paroko pamoja na mapadri wote, asanteni sana. Niwashukuru sana masista ambao tumeshirikiana katika utume hapa parokiani, katika kulea watoto, katika kutunza shule zetu, na nipende kuwaambia kwamba bado tuko pamoja, tunaendelea kuombeana katika uwakili wetu, katika utume wetu wa kumtumikia Mungu. Masista, asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Nishukuru kamati tendaji kwa kipindi ambacho nimekuwa nao katika kutengenezana, katika kushauriana, katika kuinua maendeleo ya parokia yetu. Basi naombeni sana endelee pia kuombea katika kazi zao, sio rahisi, ili waweze kutimiza yale malengo ya parokia. Tembee katika umoja na tumuinue Kristo mfalme wetu. Kamati tendaji, naona Baba Limo yuko hapa pamoja na Baba Kazinduki, na wengine wameenda safari kidogo, na mwaziri sijui kama yupo. Niwashukuru sana pamoja na wote viongozi wote wa jumuiya pamoja na kanda kwa kushirikiana nao. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana. Nishukuru vyama vya kitume ambavyo vipo katika parokia yetu. Kwa kweli ni katika imani kwamba tunashirikiana katika kuongoza ile gurudumu na hasa katika malengo yetu ya kufikia kule mbinguni. Lengo ni kutembea pamoja, na katika umoja huo mmefanya parokia ya Kristo Mfalme kuendelea kung'aa. Mungu azidi kuwabariki sana na msirudi nyuma kamwe. Naomba mkumbuke ile falsafa niliyokuwa nawaambia mara zote kwamba samaki hana nini? Samaki hana nini? Hana rivers. Ni kusonga mbele kwa mbele. Anajua katika ushirikiano wenu basi Mwenyezi Mungu atafungulia njia pasipo njia. Asanteni sana. Kwa namna ya kipekee niwashukuru sana waumini wote kwa mapenzi mema ambayo mmenionyesha, mmenilea nilipokuwa hapa, mkanitengeneza nilipokuwa hapa, na kwa kweli kwangu sana ni kuwaombea.
Ni kuombea katika kazi zenu, kuombea katika biashara zenu, katika utume mnaofanya kwa kanisa na kwa jamii. Mwenyezi Mungu aendelee kuwafungulia mapaji ya Roho Mtakatifu yakae kwenu, na mnapofanya yote hayo basi mkumbuke ule uwakili kwamba tumepewa kwa ajili ya wengine. Mungu azidi kuwabariki sana na waepushe na mabaya yote. Asanteni sana. Niwashukuru pia kwa namna pekee wale wazazi ambao jana nilikuwa na udahili wa vijana wetu wa kujiunga seminari wa seminari, na nashukuru Mungu kwamba kuna wazazi angalau nimepata vijana watakuwa sita kutoka parokia hii ambao basi watakuja kule seminari. Mungu akiwajalia wafaulu mtihani wao vizuri, ili tuendelee kuwatengeneza tupate huko mapadri wazuri, na nitafurahi siku moja tunapata padri wa shirika la Mitume wa Yesu kutoka parokia Kristo Mfalme Tabata. Na katika hilo basi nami nitajitahidi kwa msaada wa Roho Mtakatifu niweze kuwalea watoto ipasavyo, kwa sababu nitajivunia hata siku moja wanaporudi anasema tulipitia kwa mikono yangu, sio kwa mikono yangu kimsingi, mikono ya Mungu ambaye mimi alinipa hiyo dhamana. Na naombeni basi tuendelee kuombea vijana wetu hasa katika malezi. Ni takribani miezi 5 tangu nilipotoka hapa parokiani, na kwa utume wangu nilipangwa katika sio parokia tena, tushazoea parokia. Nilipangwa kama gombera wa seminari na pia katika utume huo niliongezewa tena utume mwingine wa kuendelea kuwa mkuu katika shule yetu ya msingi inaitwa Star Pre and Primary. Kwa hiyo nakuwa na shule mbili, shule ya seminari pamoja na ile shule nyingine, pamoja na kazi nyingine za kishirika. Naona kwamba ni kazi nzito. Hivyo basi naombeni sana sala zenu. Mimi nasimama kama wakili tu, na nasimama kwa sababu Mungu alipanga iwe kama ilivyokuwa, na siwezi peke yangu bila maombezi yenu. Kama nilivyokuwa mnaniombea nikiwa hapa, naombeni sana muendelee kuniombea katika utume mpya ambao nimeanza. Mtakubaliana nami kwamba malezi ya vijana hasa kwa nyakati hizi sio rahisi, sio rahisi. Tunahitaji sala, tunahitaji mshikamano, tunahitaji umoja. Sisi walezi pamoja na ninyi wazazi tuweze kujenga taifa linalomwogopa Mungu, tuweze kutengeneza taifa linalotii amri za Mungu, kwani haya yote yanawezekana tukiwa tumemweka Mungu mbele. Mungu azidi kuwabariki sana na ajalie kila heri katika yote tunayofanya yaweze kuwa kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Asante sana.
Basi kuna muumini aliyesahau miwani yake, tunaomba basi kama yupo ataikuta pale kwenye turubai la zaka. Na mimi vile vile nimshukuru Baba Padri kwa muda aliokaa nasi. Nadhani kuna mema mengi aliyoyafanya, na sisi vile vile kuna mema mengi tumeyofanyia. Basi tuzidi kuombeana ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Asante sana.